Assalamu alaikum, naamini mko poa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Bwana, kuna jambo fulani kwangu mimi limenikera, kwa hiyo nimeamua ni share na watu wengine lisije likawaharibia pia, hususan katika upande wa Facebook. Kumekuwa na tabia mtu anakutag katika video za ngono, yani kwamba ukurasa wako unahusika kuposti video za ngono bila wewe mwenyewe kufahamu. Mimi natumia Facebook Lite, kwa hiyo nitaingia hapa katika Facebook na huu ndio ukurasa wangu wa Facebook ambao nautumia. Sasa nataka niweze kuondoa zile mtu asinitagi katika picha mbovu. Sio picha mbovu tu, muda mwingine nakera mtu picha yake kapiga huko wewe huipendi, lakini unaikuta katika ukurasa wako wa Facebook. Na muda mwingine hata kuingia uingie, lakini watu wanaona kwamba unaposti vitu vya kishenzi. Sasa ili kuweza kujizuia na hilo, utafungua ukurasa wako wa Facebook kama jinsi nilivyofungua. Huu hapa ndo ukurasa wangu. Nitaingia katika hizo doti tatu za juu mkono wangu wa kulia wakati nimeshika simu, nitazibonyeza, itafunguka kama hivi. Akaunti yangu ni hapo Mapi Voice. Sasa kinachofuata baada ya hapo, nitaenda mpaka sehemu ambayo imeandikwa setting and privacy. Sawa, hapa setting and privacy hii hapa iko hapa. Nitagusa sehemu ambayo imeandikwa setting. Mimi natumia Facebook Lite. Kwa hiyo nitatafuta sehemu ambayo imeandikwa profile and tag. Hii hapa profile and tag, juu kabisa hapo profile and tagging. Nitaigusa hapo. Lengo langu ni kwamba ni kuzuia watu wasinitagi katika picha ambazo mimi sizihitaji, na hata kama akinitag mpaka mimi niidhinishe ndipo ziweze kutokea katika ukurasa wa Facebook. Nitashuka mpaka chini kabisa hapa imeandikwa review post you are tagged in before the post appear on your profile. Kwa hiyo itabidi ni review kwanza. Kwa hiyo nitawasha hapa, iko hapo tap. Tap hapo tayari. Maanake hapo mtu yote akinitag post yoyote ile haiwezi kaapia kwenye ukurasa wangu wa Facebook mpaka mimi niiruhusu kwamba hiyo iende. Sawa? Hii nahisi itakuwa imesaidia sana, maanake watu wengi tumefuturu kweli kweli. Kabla ya muda wa kufuturu tayari mapicha ya ngono mengi, tena watu wengine wanawaheshimu, lakini sio kwamba wameposti wao, ila watu wamewatag. Naamini inakufaa kama ulikuwa unajua vizuri, kama ulikuwa hujui basi chukua maarifa hayo hapo ili uweze kujizuia na majanga kama hayo. Shukran, asante sana.